Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'ala layla libasa wan nahara ma'asha. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehema zake subhanahu wa ta'ala zimfike mbora wa umma huu na si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Ama ndugu zangu, kwa mara nyingine tena nakuleteeni darsa kubwa kabisa ambalo naamini kwa idhini yake Mwenyezi Mungu tutapata manufaa na mafundisho yaliyokuwa makubwa ndani mwe. Ama darsa au jambo ambalo anwani yangu ninayotaka kufikishia leo hii ni njozi ya kuota bahari. Njozi ya kuota bahari. Wapo watu wakilala wanaota wanaogelea, wanaota wanapiga mbizi, wanaota wako kwenye vyombo vya usafiri barabarani, wanaota wanacheza fukweni, wanaota wakitembea juu ya maji na kadhalika. Sasa nini maana yake? Nini makusudio? Inshallah biidhnillahi tabaraka wa taala, kwa wewe ambaye unaota njozi za bahari na vipengele vyake, kwa wewe ambaye uliyekwisha pata kuota njozi za bahari na vipengele vyake, inshallah kaa hapo uweze kuona makubwa na matukio mazito kabisa yaliyopo ndani ya njozi hii. Lakini kabla sijaanza kukuelezea njozi hizi, kwanza kabisa tuangalie namna gani njozi zilivyothibiti katika kitabu chake La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, lakini pia tuangalie namna gani njozi zilivyoweza kuthibiti kwa maneno yake Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ama Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ametuletea au amemletea Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam njozi ambayo aliyopata kuiota Mtume Ibrahimu alayhi salam, na ikaletwa ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, na lengo si tu iishie tu watu kuisoma aya ile na kupata thawabu, bali aya ile iwe ni mafundisho kwetu sisi na kuweza kupata ibra, mazingatio kupitia aya ile. Allah tabaraka wa taala anasema katika suratu Safat aya ya 102 baada ya a'udhu billahi minashaitani rrajim, ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin. Maneno haya anayasema Mtume Ibrahimu alayhi salam, na maneno haya baadhi yake akasema Mtume Ismaili alayhi salam, na maneno haya yote kwa pamoja yakaletwa kuwa ni maneno ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, analetewa Bwana Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Nabii Ibrahimu anasema, ya bunayya, ewe mwanangu, inni raaitu fil manami anni adhbahuka, mimi nimepata kuona katika njozi ya kwamba mimi nikikuchinja. Fandhuri madha tara, hebu fikiria basi, unaonaje, nikuchinje au nisikuchinje? Qal, Ismaili akasema kumwambia baba yake Ibrahim, ya abati faali ma tu'mar, e baba yangu fanya jinsi unavyoamrishwa. Satajiduni insha Allahu minas sabirin, utanikuta kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala nikiwa ni katika watu wenye kusubiri, na nasubiria tendo hilo uweze kulifanya ewe baba yangu. Hii ni njozi mojawapo aliyopata kuiota Mtume Ibrahim, na Mtume Ibrahim akaenda kuitekeleza, na mwishowe kabla ya kutekeleza kama jinsi ilivyokuwa ikitakiwa, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala akamletea mnyama. Mnyama yule ndio ikawa badala ya Mtume Ismaili, na akaweza kuchinjwa, na kutokana na kichinjwa kile kilichotokana na njozi ile ikawa ni moja ya lazima katika Waislamu, kwa Waislamu ikawa ni tukio maalum kwa Waislamu kuweza kuchinja mnyama pindi inapofika Eid al-Adha. Njozi nyingine iliyothibiti katika kitabu kitukufu cha Qur'ani, Bwana Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema katika suratu Yusuf aya ya 4 baada ya a'udhu billahi minash shaitani rrajim, ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wal qamara wash-shamsa wal qamara ra'aytuhum li sajidin.
Haya ni maneno ya Mtume Yusufu alayhi salam akimwambia baba yake Mzee Yaqubu, na maneno haya Mwenyezi Mungu akayabeba na kumletea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lengo ni mimi na wewe tupate kujifunza katika njozi tunazoweza kuziota tunapokuwa katika usingizi wetu. Nabii Yusuf alayhi salam anasema, ewe baba yangu, mimi nimelala nikaota mwezi, nyota 11 na mwezi na jua nimeviona vikinisujudia. Hii ni njozi inayoelezwa na Mtume Yusufu alayhi salam. Kisa chake ni kirefu sana, inshallah mahalu shahidi ni hapa ninapopakusudia kwamba njozi zimethibiti katika kitabu chake La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Lakini pia njozi zimethibiti katika kitabu chake Allah tabaraka wa taala, njozi ya mfalme kaota na Yusuf ikawa ni sababu ya njozi hii kuwa kumtoa gerezani na kuja kuifasiri kwa mfalme. Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala anasema katika suratu Yusuf aya ya 43, anasema inni ara sab'a baqaratin simanin yaakuluhunna sab'u ijafu. Mfalme anasema mimi nimelala nikaota nikaona ng'ombe saba, ng'ombe wanene wakiwala ng'ombe saba waliokonda. Kaota kawaona ng'ombe saba walionenepa vizuri wenye afya nzuri. Hawa ng'ombe saba walionenepa wanawala ng'ombe saba waliokonda sana. Nini maana yake? Watu wakashindwa kuifasiri, akaletwa Mtume Yusuf alayhi salam kuja kuifasiri njozi hiyo. Ama pia ndugu zangu, katika sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema arruya thalatha, farruya bushra min Allah ta'ala, waruya min ash-shaytani, wa ruya yuhaddithu biha al-insanu nafsa fayara, kwamba njozi zipo aina tatu. Bwana Mtume anasema njozi zipo aina tatu. Ama njozi ya kwanza ni bushra kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ni bishara njema kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Ama njozi aina ya pili ni njozi inayotoka kwa sheitani alayhi laana. Lakini njozi aina ya tatu ni njozi ambayo anaiona mwanadamu inayomwelezea nafsi yake yeye mwenyewe automatically kutokana na mazingira na mambo yake, shughuli zake anavyozifanya. Zipo dalili nyingi, lakini pia ama dalailu nyingine, Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akasema dhahabatin nubuwat wa baqiyatil mubasharat, kwamba utume umekwisha ondoka, kilichobakia ni mubasharat. Mubasharat maana yake ni njozi. Njozi ndizo zilizobakia. Kama jinsi utume ulivyokuwepo, Bwana Mtume alikuwa akiletewa wahai, na ule wahai ulikuwa unakuja kwa ajili ya kuongoza waja wa Allah kwa ajili yake la ilaha illallah. Hayo yameondoka, wenyewe hawapo tena. Kilichobakia kwa Mwenyezi Mungu kwetu sisi ni mubasharat, bishara ya mtu anapolala usiku analetewa bishara, edha yakawa ni mambo mazuri yake Allah tabaraka wa taala, au yakawa ni mambo mengine ya kuudhi ya kutoka kwa sheitani na kadhalika. Yote hayo yaweza kutokelezea katika hali za namna kama hiyo. Kwa hivyo biidhnillahi tabaraka wa taala, leo nakuletea njozi ya wale wenye kupenda, sio wenye kupenda, wanapatwa na njozi ya kuota bahari. Njozi hii ina maana ndefu sana, na njozi hii ina vipengele vingi sana biidhnillahi tabaraka wa taala. Naomba tushikamane kwa pamoja na uweze kuona kipengele kimoja baada ya kingine, na wewe ujitafakari upo katika kipengele gani katika njozi hii ya kuota bahari. Tunasema ama mtu atakapoota bahari, bahari kama bahari yenyewe tu, yani ile kitendo cha wewe umelala usingizini halafu unalala halafu unaota kwamba ile pale ni bahari. Kitendo tu cha kuona hivyo, maana yake utapata kitu ulichokuwa unakihitaji. Maana yake utapata kitu ulichokuwa unakihitaji. Kama ulikuwa na ahadi, kama ulikuwa na mipango, kama ulikuwa na mambo yako ambayo unayoyahitajia, basi hiyo ni bishara, unabashiriwa kwamba kile unachokihitajia utakipata. Lakini pia ama mtu akaota bahari kwenye njozi, bahari kama bahari pia inamjulisha mambo haya yafuatayo: ufalme, uongozi, cheo, Elimu na kadhalika. Yani ile kitendo cha kuiona tu bahari usingizini kwamba bahari ni ile, haijalishi ulikuwa unaoga, haijalishi ulikuwa kwenye chombo, haijalishi ulikuwa unaelekea baharini, haijalishi ulikuwa fukweni, lakini kitendo tu cha kuiona bahari kama bahari, basi maana yake ni cheo, elimu, uongozi na kadhalika. Kwa hiyo hiyo ni bishara unaobashiriwa katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo unapoota kitu cha namna hiyo, jijue wewe ni mtu mkubwa na thamani yako ni ya juu sana, ikiwa kama utakuwa unalitambua hilo kwa uweza wake Allah tabaraka wa taala. Lakini pia mtu atakayeota bahari, atakayeota kuwa kazamia baharini, yani mtu uko usingizini ukaota kwamba unazamia baharini, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo, kwamba utaingia katika kazi za uongozi na ndani ya kazi hiyo kutakuwa na mambo ya udanganyifu. Unaona namna gani inavyobadilika? Ndio maana nikasema njozi ya bahari na vipengele vyake. Kwanza umeota bahari, maana yake ni uongozi, cheo na kadhalika. Lakini sasa ile nukta nyingine itakayokuja kuingia, aidha inaweza ikarandana na ya kwanza au ikaja kubadilisha maana nzima. Kwamba umeota bahari, uko unazamia baharini, maana yake utapata uongozi, utapata cheo, ufalme. Lakini ndani ya uongozi wako kutakuwa na unafiki mwingi sana, unafiki ambao unaweza ukaja kukusumbua, edha cheo chako ukanyang'anywa, edha cheo chako kikakutoka, edha cheo chako kikawa na mtihani mkubwa sana mpaka ukajutia kwa nini cheo hicho umekipata. Lakini pia na kama mtu kaota kazamia baharini kisha akanywa maji ya bahari, yani umeiona bahari ukaingia baharini ukazama baharini, ulipozamia baharini ukapiga vibaba vya yale maji yenyewe vya bahari, basi njozi hiyo inakujulisha kuwa utapata mambo mengi makubwa hapa duniani na umri wako utakuwa mrefu. Umeingia umeota bahari ukapiga mbizi baharini kisha ukanywa maji ndani wakati ukiwa katika mbizi yako ile, utapata mambo mengi sana hapa duniani mazuri mazuri, na maisha yako yatakuwa mazuri, mambo yako yataanguka vizuri kabisa, na umri wako utakuwa ni mrefu biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini kitu kingine tunasema, na kama mtu ataota bahari kisha kazamia baharini, umeota bahari ukazamia baharini kisha ukanywa maji ya bahari mpaka ukakata kiu, yani ukanywa maji mpaka ukakata hata ile kiu uliyokuwa nayo, kiu yote ikaisha kwa maji ambayo uliokunywa, basi njozi inakujulisha kuwa utapata mali nyingi sana kutoka kwa kiongozi, mali ambayo utadumu nayo maishani mwako. Utapata mali nyingi sana kutoka kwa kiongozi, mali ambayo itadumu nayo katika maisha yako. Ama nukta nyingine tunasema kwamba atakayeota njozi ya bahari kisha akasimama juu ya maji ya bahari, umeiota bahari kisha ukawa umesimama juu ya maji ya bahari, yani umesimama pale juu na wala hata uzami, basi njozi hiyo inakujulisha utapata kutoka kwa kiongozi jambo analolihitajia. Utapata kutoka kwa kiongozi jambo unalolihitajia. Mathalan, una jambo unaloliomba kwa kiongozi, unahitaji labda kupandishwa cheo au unahitaji kubadilishwa kazi pahala fulani na kadhalika, basi jambo hilo unaambiwa utalifanikisha kwa uweza wake subhanahu wa ta'ala. Lakini pia mtu ambaye akalala akaiota bahari, akaiona bahari imekauka hadi imekuwa ndogo sana, kaiona bahari imekauka na imekuwa ndogo sana, basi njozi hiyo inamjulisha ya kuwa uongozi wako utakuwa dhaifu, au utashushwa cheo, au utafukuzwa kazi. Umeota njozi ya bahari, lakini bahari ukaona imekauka yote, si kana kwamba jinsi unavyoifahamu wewe, basi utashushwa cheo, maana yake utashushwa cheo, au uongozi wako utakuwa na udhaifu, au utafukuzwa kazini. Kwa hiyo chukua tahadhari kabla ya hatari. Lakini pia kwa mtu ambaye atakayelala na akaota usingizini ya kwamba atakayeota kuwa alikuwa anaogelea usingizini katika bahari, kisha akajiona anatoka ndani ya maji ya bahari, anaogelea usingizini, anaogelea katika bahari, Kisha alivyojiona anaogelea baharini na akajiona ametoka baharini kwenyewe kaja huku fukweni sasa. Basi njozi hiyo inamjulisha ya kuwa kama aliyeyota njozi hiyo ni mtu ambaye alikuwa ni mgonjwa, basi maana yake maradhi yatamuondoka, na kama ni mtu ambaye alikuwa na matatizo, basi matatizo yake yatamuondoka. Ieleweke vizuri. Umeota unaogelea, kisha ulivyokuwa ukiogelea ukatoka nje ya maji ya bahari, maana yake umekuja huku fukweni. Maana yake kama ulikuwa wewe unaota njozi hiyo, wewe ni mgonjwa, basi magonjwa yako yatakuondoka. Na kama wewe ulikuwa si mgonjwa na umeota njozi hiyo, maana yake mafanikio yako yapo karibu, yanakuja. Lakini pia kitu kingine ama nukta nyingine tunasema, atakayeota anaogelea baharini, anaogelea baharini mpaka akaenda mbali zaidi, akawa haonekani na walio ufukweni. Mathalan mtu, kuna watu huwa wanaogelea, anaogelea anaenda mbali zaidi mpaka hata wale walioko ufukweni wakiendelea kumtazama hawamuoni tena, kashapotea. Basi njozi hiyo inakujulisha umekwisha kata tamaa ya mafanikio yako. Maana yake njozi yako inakwambia wewe umekata tamaa katika mafanikio yako. Ndugu yangu, hapa nitakoma kidogo kuhusiana na njozi ya bahari, lakini uangalifu au mazingatio ni hivi. Njozi ni mafanikio kwa maisha mazima ya mwanadamu, lakini pia njozi tunasema ni nadhir, lakini pia njozi ni bishara. Njozi inakunadhiria maovu ambao au matatizo ambayo yanaweza kuja kukukuta muda si mrefu. Ndiyo kawaida ya njozi. Au njozi inaweza kuelezea matatizo yalikupata huko nyuma, au njozi inaweza kuelezea matatizo yako ulionayo sasa, kwamba tatizo ni nini, lazima ulichunguze hilo. Kwa njozi unaweza kujua matatizo yako ya sasa ulionayo ni matatizo gani na yamesababishwa na nini. Kwa njozi inaweza kuelezea matatizo uliyokuwa nayo nyuma ni matatizo ya nini na yalikuwa yakisababishwa na nini. Lakini pia kwa njozi inakupa mwelekeo kwamba huko unakokwenda mbele kuna matatizo kadha wa kadha yanaweza kuja kukukuta. Kwa hivyo maana yake unapewa tahadhari, uchukue tahadhari mapema kabla ya kuingia katika hatari. Watu wa namna hii tunasema ajitahidi apate dua, dua maalum, dua zinazoendana na jambo husika na tukio husika, ili Mwenyezi Mungu aweze kumuondoshea mabalaa hayo kwa huruma na utukufu wake Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia njozi tunasema ni bishara. Bishara kwa maana yake inabashiria mambo yaliokuwa mazuri mazuri. Kama jinsi tulivyoona katika njozi hii, sehemu nyingi sana ya njozi hii ni mafanikio, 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 mafanikio. Sasa katika yale mafanikio, maana yake unaambiwa kama wewe ulikuwa ni maskini, ulikuwa huna kazi, unatafuta kazi, unataka upandishwe cheo, unakuja kuota njozi ya namna hizi na tafsiri zake zikaendana kama jinsi nilivyokueleza, basi kinachotakiwa wewe uikabidhi njozi hiyo kwa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala na kumwomba Mwenyezi Mungu aikamilishe njozi yako, lakini usiache hivi hivi ikawa imepotea, kwa sababu inna shaitana lil insan aduwwun mubin. Kumbuka Nabii Yusuf alayhi salam alipata kuota njozi. Alivyoota njozi akamwambia baba yake Mzee Yakubu. Mzee Yakubu alichomwambia ni kitu gani? Akamwambia usiwahadithie ndugu zako, kwa hakika watakufanyia vitimbi, na hakika shaitani kwa mwanadamu ni adui wa waziwazi. Kumbuka ashaitanu yaidukumul faqra, ndivyo Mwenyezi Mungu anavyosema. Shetani anakuahidini urofa, ufakiri, lakini Mwenyezi Mungu anakuahidini rehma, maghfira na kadhalika. Sasa kumbe unagundua kwamba hata ule urofa, umaskini ni mpango wa sheitani na wala sio mpango wake Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Na sheitani hawezi kuruhusu mafanikio yako hayo unaobashiriwa uende kuyafikia, lazima aje akuharibie na uendelee kuwa dhaifu na dhaifu na zaidi ya dhaifu. Cha kufanya baada ya kuota njozi hiyo, umeona kwamba bishara yako na tafsiri zilizotolewa hapa zimeenda vizuri, tafuta mtu ambaye anajua dua nzuri inayoendana na njozi yako jinsi ilivyo. Wallahi tallahi bilahi, mafanikio yetu yapo wazi wazi kabisa kwa huruma na utukufu wake Subhanahu wa Ta'ala. Ama baada ya hapa mimi niishie katika njozi hii, na nitakuja siku nyingine kukuelezeni njozi inayoelezea vitu vya aina mbalimbali vingine ambavyo watu wengi sana wanaviota kama nyoka, ukuta, ng'ombe, sijui nini. Tutakuja kuvielezea kwa uwezo wake Subhanahu wa Ta'ala. Ama waweza kunitafuta kwa namba ya 0658 49 63 36, au waweza kunipigia tena kwa namba ya 07 65 89 30 20. Na kwa wale wenye kutumia zile WhatsApp hasa kabisa nitafute kwa namba ya 0758 67 85 52. Nikuage kwa kuambia wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.